This weekend one of the trending story of course ambayo imetrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii, hopefully utakuwa umekutana naye kuhusiana na clip ya Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya. Tunafahamu this weekend siku ya Jumamosi, baadhi ya wasanii walikuwa na show kule pande za Chang'ombe. Sawa, na wakati sasa Dogo Janja alipokuwa akiperform amepande zake pale on stage kwenye ile verse at the time anaimba wanaodai mimi namtamani Uwoya, akati Uwoya ni kama ex wife wake. Uwoya naye alipanda on stage kwa ule muda and then akamsurprise, akamwagia hela kidogo and then akacheza naye. So ikawa ni moja kati ya habari kubwa kweli kweli. And of course hiki kitu mwenyewe Dogo Janja hakuamini kilichotokea. Sijui unafahamu eh? Wengi wamekuwa wakihusishwa kuwa kwenye beef baada ya watu hao wawili kuachana, lakini hatujui kuona maneno ya hapa na pale, yani like huyu akijibu hiki, huyu akisema kile. No, yani since wameachana imekuwa ni silence, na tumemwona Irene Uwoya ame move on na maisha yake, yuko na mahusiano yake. Same to Dogo Janja alikuja akamuintroduce mchumba wake mpya ambaye sasa hivi yuko naye katika mahusiano. Sasa in spite of all that, Dogo Janja pia alikuja akafanyiwa interview baada ya kutoka on stage kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kilichofanyika, kwamba watu wanadai kwamba pengine huu ndio utakuwa mwanzo mzuri wa Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya kurudiana. Sasa msikilize Dogo Janja alichokisema baada ya kuulizwa hivyo, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.
Kuna jinsi watu wanaweza kahisi, kuna stories zinaweza zikaandikwa Janjaro karudiana na Irene, unajua zile.
Swala langu la ofisi ni tofauti na familia.
Vipi kuhusu tattoo?
Za leo mitengo za pink au
Ah, ile ambayo ulikuwa umechora, ulichora kwenye kwapa hivi ya Irene Uwoya.
Ona wapi?
Ah, sorry, wewe si mlitupostia wenyewe lakini.
Chombea wewe.
Eh?
Chombea wewe.